Naitwa Deng Margwetla. Mjukuu asubuhi alikuwa mzima, wanacheza na watoto wengine, lakini baada ya hapo na yeye akaanguka ghafla, na mama yake alifika pale kumwangalia mwangalia, akapiga kelele, na sisi wenyewe tukaja. Sasa tukaangalia, hamna kitu kinachoonekana. Tulimuuliza mama yake mtoto, alikuwa anasema walikuwa wanacheza na pulisio, lakini pulisio sasa hivi haionekani, hata tukiangalia kwenye mdomo haionekani. Tukaita bodaboda, tukamkimbiza hospitalini. Huku njiani njiani mtoto akakata roho. Na sasa tulipomfikisha hospitalini, mtoto ameshafariki. Madaktari walichunguza chunguza, wakasema sasa hii kitu mtoto ameshafariki, bado ngoja tuangalie majibu inakuwaje. Inawezekana kwa sababu haionekani ile wanapochezea chezea polisi haionekani tena.
Alikuwa analipuliza.
Alikuwa analipuliza, analifuta, analipuliza, lakini baada ya muda haionekani mtoto ameanguka.
Alikuwa
Yuko nyumbani. Ilikuwa Jumamosi. Jumapili. Ilikuwa Jumapili. Kwa sasa tukimaliza kusika ni sasa kazi ya watoto unajua kwamba hata kuwazuia kwenye kucheza sio rahisi sana. Tajitahidi lakini.
Naitwa Vitalis Dem, balozi wa eneo. Chanzo cha mtoto huyu ni walikuwa wanacheza uwanjani, wanacheza ni pulizio. Baadaye watoto wenzake waita mama yake, wakamuita mama, ndio wakaenda kushuhudia tukio, ila kuona kilichosababisha kifo cha mtoto. Hakufika mbele daktari walipeleka hospitalini, ila hawakuthibitisha kwa sababu ni waliashiria alimeza hiyo kiputa.
Alipelekwa hospitali akiwa amefariki au alipelekwa akiwa mzima?
Alipeleka akiwa mzima, lakini baadaye ndo akaja kuthibitisha madaktari kwamba tayari ameshafariki.
Mimi ninaitwa Mwalimu Noga wa shule, mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Maganjwa, Pius Noga.
Mwalimu Noga nini?
Wetu anaitwa Kelvin Nada, ni wa kiume, anasoma darasa la kwanza. Kwa kweli tumepokea taarifa kwa masikitiko. Siku ya Jumapili tumeambiwa kwamba tumefiwa na mtoto wetu wa darasa la kwanza anaitwa Kelvin Nada. Hivyo kama shule ameacha pengo ambalo halizibiki. Hili tunamwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwamuzi wa maisha ya mwanadamu. Taarifa tulizozipokea ni kwamba mwanafunzi alikuwa anapuliza kipulizio. Ghafla pulizio ikakatika ikaingia kwenye koo, ikaziba sehemu ya hewa. Alipokimbizwa hospitalini, basi madaktari alipofikishwa pale hakukuwa na namna, tayari maisha ya mtoto yalishafikia mwisho, sababu pulizio imeziba sehemu ile ya hewa. Hivyo tunaomba serikali angalau ifungue kituo cha afya angalau kuliko umbali ule wa Dareda, sababu umbali wa hapa mpaka Dareda ni mbali. Kituo kingekuwepo kile cha hapa chini kikamilika, mwanafunzi wetu angepata ahueni. Wanafunzi ninawaasa waepuke vitu hatarishi, na wazazi tuwashauri wanafunzi waepuke hivi vitu ambavyo vinahatarisha maisha ya binadamu. Mcheshi, anapenda mchezo, anapenda kushirikiana na wenzake, ana ushirikiano na walimu wenzake. Mtoto anayejituma sana darasani.
Kwa majina naitwa Petro Shauri, ni mwenyekiti wa kijiji cha Maganjwa. Tukio hili mimi nilipokea kwa masikitiko, ukizingatia siku ya Jumamosi tarehe 19 baba yake na huyu mtoto tulikuwa tuko pamoja kwa ajili ya kuaga wageni wa Karim Foundation kule Arizayo. Yeye alikuwa ni dereva wetu aliyetupeleka kule. Siku ya Jumapili mnamo saa 7 tulipotoka ibadani, Hiyo taarifa ndio nilipokea kwamba ghafla asubuhi ilitokea mtoto kwamba ni tatizo tu ilimpata, alianguka ghafla, na katika harakati ya kuokoa maisha yake walifika watu pale, walimkimbiza hospitalini, na tulipopata taarifa ni kwamba kabla hajafika hospitalini tayari alishafariki. Ndivyo tulivyopokea hii taarifa. Kwa taarifa tunayopata na kwa maelezo ya wazazi ni kwamba walikuwa wanachezea pulizio, sasa wanahofia kwamba ile pulizio huenda alifuta ndani. Tunaendelea tu na utafiti. Hata na hivyo tunatoa wito kwa wazazi kwamba wawe karibu na watoto